Haya, tuendelee inshallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia namna gani alivyoumba, alivyoanza kuumba. Allahu yabda'u al-khalqa, Mwenyezi Mungu huanzisha uumbaji. Thumma, ikisha baada ya miaka kwenda karne kupita, thumma yuiduhu, ikisha anarejesha mara ya pili. Sawa. Thumma, ikisha, thumma baada ya muda, miaka, karne, baina yao ni zamanun tawil. Thumma ilayhi turjaun, ikisha ilayhi, kwake yeye, turjaun, mtarejeshwa, si kokote kwingine ila kwake yeye. Turjaun, hajasema tarjiuna, mtarudi, akasema turjaun, mtarejeshwa, kwa sababu mbili kubwa. Akasema turjaun, hajasema tarjiun, mtarudi, kwa sababu wengi hawataki kurudi, kwa hivyo watarejeshwa kitaka sitaki. Kwa hivyo turjaun, sio? Na pia kwa sababu ya pili, hata ukitaka kwenda utafika wapi huko? Hapa wewe Mwenyezi Mungu anakuonesha katika dunia kabla hujaondoka, wewe simshakufa, simshafufuliwa, Apige kelele, mbona nimefufuliwa? Nani wewe kanzindua katika kaburi langu? Man ba'athana min marqadina la hadha ma wa'ada arrahman. Hii ndo ahadi aliyoweka Mwenyezi Mungu, wa sadaqa almursalun, akasadikisha mitume waliokuja kwamba mtafufuliwa mpelekwe mbele ya Mwenyezi Mungu. In kanat illa sayhatan wahida, haitotokezea isipokuwa kelele mmoja tu. Fa inakuja tena, sio thumma, fa hapo hapo. Idha hum, utaona hao, ladaina, kwetu sisi, muhdharun, wamehudhurishwa, wamehudhuriwa wenyewe, ndio turjauna hapa, muhdharun, wamehudhurishwa. Kila mmoja kisha wekewa tikiti yake, okay, chombo chake kipi atapanda, seat number yake, kila kitu iko. Tuna tafsiri haya kwa elimu yetu ya kisasa. Unakwenda kufanya booking na ndege imejaa damu, umekwenda mapema unafanya booking na unafika pale, ndege inaruka, inafika ikichukua masaa mawili matatu, maeneo karibu karibu, ikiwa masaa zaidi ya 10, 15, 17, mtu anakwenda Australia, anakwenda Amerika, anakwenda wapi, Canada, masaa chungu zima anakaa ndege. Haya, binadamu nguvu zake zote kapanda chombo hicho, kafika muda gani? Masaa. Anatoka leo tarehe kadha, anazisalia saa karibu sala zake tano anazisalia na safari au sita au nne njiani, au sio? Subhanallah. Wakasema sisi tunaunda vyombo vilivyokuwa vina nguvu zaidi. Wameunda makuki na maroket na manini, yamekwenda nje ya ardhi yetu, wakaenda mpaka katika Mars, wakaenda mpaka katika moon, katika mwezi na Mars, au sio? Taibu wamechukua muda, au sio? Haya, binadamu ndo katika hii solar system yetu ndogo, baina ya nini? Baina earth na tawabi zake. Earth inafuatwa na mwezi wake. Kila planet nyingine na miezi mitatu, mwingine mwezi mmoja, mwingine miwili, mwingine haina miezi. Hizi kwa Kiarabu inaita tawabi zake, na hii qamar ni tabi ya ardhi yetu, sawa? Kwenda mpaka katika ardhi muda gani imechukua? Taib, ikiwa hivi vyombo vya binadamu nguvu zake hizo inaweza kutoka nje ya solar system asubutu, na haiwezi kufika katika Jupiter wala Uranus wala Neptune wala Pluto, wala wamesema wamegundua na planet nyingine wanaita Poseidon ya kumi na ya ngapi, ya 10. Na kwa hivyo hatujui ukweli ulivyo. Hii katika solar system yetu tone moja katika jangwa kubwa la mchanga, tone moja ya mchanga hujafika popote katika galaxy yetu hii tunaoishi sisi ya Milky Way, familia kubwa ya solar system, wala hatujafika popote. Haya, na unaambiwa Mwenyezi Mungu siku ya kufufuliwa hapo hapo unapigwa bargumu hapo papo paramaka hapo papo, ushafika wapi? Ushafika mbele ya haki katika ardhi mpya. Fa idha hum bisahira, wao katika sahir, ardhi mpya ya hisabu ya ardhi alhashr. Baada nashr, kufufuliwa, kuna hashr, mkusanyiko, kusanywa. Kwa hivyo idha muhdharun, turjaun, yuhsharun, yote inatumika maneno hayo bimaana wahid, kwa maana moja. Lakini Mwenyezi Mungu anatuonesha kwamba haitopita wakati, angojea akasimame foleni, aingie katika chombo, hata ndege au chombo kile kifike kunako kwenda. La, wallahi, sayhatan wahidan fa Idha, utaona ghafla, hum wao, ladaina, kwetu sisi, muhdharun, wameshahudhurishwa. Kun fayakun. Huyu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo inataka kusema subhanallah, subhanaka allahumma bihamdik la ilaha illa anta, au sio? Subhanaka allahumma bihamdik la ilaha illa anta, subhanaka allahumma bihamdik la ilaha illa anta. Ukitaka kuboresha mawasiliano yako na Mola wako kwa kumpa haki yako na kujua akili yako finyu isiyokuwa na ujuzi wowote aliokufungulia Mwenyezi Mungu aliokufungulia, na bado hujui chochote, anakuambia sikiliza, mja wangu, usipate tabu. Unataka kunisifu mimi, kunipa haki yangu bila kuijua haki yenyewe ukubwa wake, sema subhanallah. Sema nini?
Subhanallah.
Na watu wanakimbia salamu alaykum warahmatullah, kavaa viatu vyake kishatoka. Ya akhi, lete subhanallah 33 ya akhi, alafu mshukuru, sema alhamdulillah 33, mkuze Mwenyezi Mungu, mtukuze, sema Allahu akbar. Safisha moyo wako kwa tauhid, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Msalie Mtume mara tatu. Haya, uongeze yote yote, wallahi omba dua, tazame kama itarudi nyuma kwa Mwenyezi Mungu. Hayo yote uliyotanguliza baada ya kutengeneza amri yake, ukaja ukasali, halafu kisha ukataja maneno hayo. Lazima tutafakari yale tunasema na maana gani, au sio? Wallahi omba, thumma ad'u ma shi'tum, anasema Mtume baada ya kusema hayo, kisha ombeni mnayotaka siku zote, kila sala mara tano kila siku, mara ngapi, kwa ikhlas, moyo msafi. La wallahi Mwenyezi Mungu harejeshi. Iko wapi rahmatullah? Idhan iko hajakupa unachokitaka, wa huwa arhamur rahimin. Sawa, eh? Sema subhanallah, khalas, umemsifu kwa vile apendavyo wewe. Wallahi Mwenyezi Mungu anakuwa radhi na wewe, Mwenyezi Mungu anakuwa radhi na wewe. Lakini hawa qaumun la yaqilun, wakakaa wakapinga na hali akili zao zinakubali, lakini nyoyo yao zinapinga kwa sababu zimejaa nini? Bal rana ala qulubihim, nyoyo zao zimeziba weusi, uchafu, basi imekuwa tena hakisikii nini jambo la kheri kabisa, moyo hausikii jambo la kheri. Taib, tunasema hapa katika aya ngapi hii? Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un. Mwenyezi Mungu kasema nini? Kasema nini? Amemjalia binadamu kwanza nini? Kasema binadamu, rabbana amattana ithnataini wa ahyaytana ithnataini fa'tarafna bidhunubina fahal ila khuruji min sabil. Aya nyingine inasema, ewe Mola, umetufisha mara mbili ukatuhuisha mara mbili na tukaatarifu tukakiri makosa yetu. Je, kuna njia yote ya kutoka hapa tukarudi duniani kidogo, walau siku moja tukafanya mema? Bwa hakuna. Anatuambia pia kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turjaun. Au sio? Yaani mlikuwa wafu hamjazaliwa, akisha kakupeni uhai, ikisha kakufusheni mkaingia katika makaburi, ikisha kakufufueni, ikisha kwetu sisi mkarejeshwa, au sio? Kwa hivyo anasema yubdiu lkhalqa thumma yuidu, anaanzisha kuumba kisha anarejesha tena. Zikafasiriwa kwa aya kama hizi, na tunaposoma katika sura ya Ali Imran mwanzo mwanzo, qul illahumma malikal mulk, yeye ndio mfalme wa ufalme wote, sawa. Yuti qul illahumma malikal mulki tu'ti almulka, unampa ufalme man tasha, unamtaka, watanzi'u almulka mimman tasha, na unamnyang'anya ufalme mtakaye. Unajua nazi imetoka kama ni wanaziati gharqa, nazi kwa nizaa, kwa ugomvi unatoa kitu, yani hata sikubali tena kwa nguvu. Hii nazi maana yake tunasema nini? Kama ile kutaka kushindana na kuvutana. Wanaziati gharqa, wanasema ni wale malaika ambao wanaapa Mwenyezi Mungu kwa malaika ambao wanatoa roho. Roho ukitaka kuitoa shoti uende deep chini kwa nazi, kwa vuta. Zamani unajua sisi tulipokuwa tukileta makombe msikitini halua, ukenda uwekewe sawa sawa, linasimamishwa hivi kombe, haya tia mkono. Kwa wale wenye kujua wale mzee Shioni marehemu Allah yarhamu, wale vijana wa matata matatu wanaokaa nje ya msikiti wote anapelekwa mzee Shioni, nenda kape halwa, kwa sababu ukaenda ukataka kufanya nguvu, analirejesha nyuma, unaondoka na mafuta tu samli. Lakini ukipenyeza vidole vyako kwa deep, Inapata nazi nzuri ile kuvuta. Ukivuta yake gao zamani yule kishachukua pande la halwa anatia mfukoni. Kwa hivyo kila ukienda chini zaidi ndio unapopata zaidi. Zamani hapa tunapouza samaki hapa tulikuwa tunakwenda tunavua, tunachuma hapa Pwani Mbovu tulikuwa tunachimba hapa. Matope yale tunatoa daa ndani tunaenda kuvua. Lakini upande unapovua samaki huko panaposemea karafuu tulikuwa tunakwenda na unga au sembe na kitambaa, tunamimina mimina hapa panaponadi pale, tunamimina mimina kidogo sembe, alafu linatokeza bichwa la nini daa lile. Ikitokeza unamtilia zaidi, alafu unamwekea kitambaa, anabana kitambaa, akibana unavuta kidogo, unambana kichwa chake, ukibana kwa nguvu huyo unamvuta. Nani wazee, mnajua wazee au sio? Tulipokuwa tukijibadaa kwa nini sembe. Sasa ile nazi ile nini nazi, tulikuwa tunazungumza mambo gani hapa?
Mambo ya kutoa roho ile kwa nguvu.
Naam.
Namna inapotoa roho
La, kulikuwa jambo tulikuwa tunazungumzia hata ikaja hapo kwenye yote haya.
wanaziati
La, hii mada hata ikaja kwenye nazi.
Kwenye kutoa kwa nguvu ile
malaika
Naam, tulikuwa aya tunasema ya Al-Imran, sio? Watanzi'u al-mulka mimman tasha, kwa sababu mtu akishakaa kwenye kiti cha ufalme hataki kuondoka, lazima iwe naza kwa nguvu, ondoka kiti chako. Ndio inakuja kwa mapinduzi, kwa nini vita, au sivyo? Watanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha, unamtukuza umtakaye, unamdhalilisha mtakaye. Biyadika alkhair, khair yote iko mkononi mwako. Innaka ala kulli shay'in qadir, mweza kila jambo. Tuliju laila fi nahar, unaupenyeza usiku katika mchana. Watuliju nahara fi llail, na unaupenyeza mchana ndani ya usiku. Si ndio hali ilivyo usiku na mchana unakuwa kwa maneno kama haya, au sio?
Naam.
Alafu nini inakuja?
Tukhriju al-hayy min
Watukhriju alhayya min almayyiti watukhriju almayyita min alhayy. Unatoa nini hai kutoka maiti, kama yai yakatoka kuku. Watukhriju almayyita min alhayy, unatoa yai kutokana na kuku na unatoa kuku kutokana na yai, au sio? Haya mfano wake, au sio?
Naam.
Kutokana na udongo mchanga, mayiti umemfanya binadamu, au sio? Na binadamu baadaye umemrejesha udongo. Hai maiti. Yote haya Allahu yubdiu alkhalqa thumma yu'iduhu, ikisha anarejesha kama alivyoumba mwanzo. Na kwake ndiye ahwanu ilayhi i'adati alkhalq, kuumba tena ni ahwanu ilayhi min kuumba ni wepesi zaidi kwa Mwenyezi Mungu, kila kitu chepesi. Walaqad khalaqna samawati wal arda, tumeumba zote mbingu na ardhi fi sitati ayyam, sio? Kwa siku ngapi? Aya inasema katika sura Qaf, ni sawa. Lakini mwisho wa aya inasema wama massana min lughub, wama massana, haitaitugusa hata lughub. Maana nini? Ile tabu, machofu, ile hali ya chini kabisa. Hebu kisia, machofu gani yalikuwa hali ya chini kabisa? Kupepesa macho, yaani machofu maana nini? Kutumia nguvu hata ilikuwa ndogo kabisa, sawa? Kufumba na kufumbua jicho, kupepesa, kutikisa kidole, kugeuka kidogo hivi, kuinua kichwa na kurejesha, yote inataka energy. Kama una njaa ile ya mwisho kabisa, ukaanza kuumwa, chakula chote kikaondoka, nguvu zote zikaondoka, ukawa katika accident unit taabani, hata fahamu huna, basi wallahi inafika hadi hata jicho kufumbua shindwa. Wewe kwa mzima unakwenda tu hujui unafungua, ukifunga, ukisimama, ukigeuza kichwa, ukipiga kwa mkono wako, au sivyo? Kwa sababu una nguvu, ukose ile siha ndio utajua. Sasa ile lughub maana nini? Ile akali ya energy ya kutumia kwa kufanya kitendo chochote katika kiwili chako, maana yake lughub. Wama masana, haijatugusa machofu yoyote, hata machofu ya hali ya chini kabisa, na kaumba mbingu na ardhi yote. Wa kun fayakun, huwa subhana, subhanaka allahumma bihamdik la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Kwa hivyo Allahu yabda al-khalqa, unapokuja katika aya kama hii unazingatia makhluqat yote, na ndio nikasema jamani, jitahidini kusoma sura aya za mwisho za sura nini Al-Imran ukurasa 75 katika misahafu yenu hii. Inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, na kuja kwa usiku na mchana, la ayat, miujiza, isharat, ishara chungu zima za utukufu wake Mwenyezi Mungu.
Basi si kwa kila mtu, liulil albab, ashabul uqul. Tumieni akili zenu, tafakkaru, taaqalu, ili mpate kuona utukufu wake Mwenyezi Mungu. Allahu yabda'u al-khalq thumma yu'idu thumma ilayhi turja'un. Kuumbwa kwa binadamu, kufa kwake, kurejeshwa tena, kufufuliwa, kusimamishwa mbele ya haki. Haya basi, mambo yametajwa kila kitu katika ulimwengu katika aya ndogo kama ya 11. Tukianalyze hii aya, tukaichambua aya hii inaleta maana gani? Ina maana ndogo tu. Mwenyezi Mungu anaanza kuumba, ikisha anarejesha tena, na kwake tunarejeshwa. La, usitizame kwa mtazamo wa juu, fungua mlango wa aya, penya ndani, katizame hazina zilizokuwemo ndani yake, sawa eh? Nenda katizame yaliyotajwa ndani yake upate kujua kwamba aya hii ina maana kubwa sana. Aya hii ina maana kubwa sana. Na dakika zinishatosha hapa kwa leo. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi.